Mtazamaji, katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, Scrum Enterprises anasema ni inabo, ni old fashion kuwa na wanawake katika bunge, lakini hata hawasaidii kwa sababu hawachangii katika siasa. Eh? Meu Richard anasema wapiga kura ndio wakulaumu. Abraham Sitenei anasema kosa ni kwa wao wenyewe, maana hawajitokezi. La pili, hawaaminiani wao kwa wao, wanajimaliza tu wenyewe kwa wenyewe. Unatazama ukiwa Nakuru. Ndio mada inatupambia sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, na hakuna anayejua changamoto za mwanamke kama mwanamke mwenyewe, na ndiposa leo tumeandaa jukwaa la wanawake. Kando yangu tuko naye Daktari Cynthia Kipchilat ambaye anawania ubunge katika eneo bunge la Baringo. Karibu sana.
Asante sana.
Mwanamke ndiye mkuu wa kujilaumu mwenyewe.
Sidhani wamama wajilaumu. Nadhani community wenyewe tujilaumu kwa sababu tumeachilia wanawake wasikuwe uongozini, lakini tunajua kwamba mwanamke akiwa kwa uongozi analete uongozi bora sana kwa jamii.
Naam. Utatuletea mengi zaidi. Tuko naye Agnes Ibara ambaye anawania kiti cha wadi MCA katika eneo la Ngara. Karibu sana.
Asante Zubeida.
Mbona si gavana? Mbona MCA?
Hata masomo inaanza kindergarten. So lazima uanze pale chini, ujifunze polepole ukianza.
Naam, tuko naye pia Mariam Sheikh ambaye anawania kiti cha uwakilishi wa kike katika kaunti ya Garissa. Karibu sana.
Asante sana Zubeda.
Unaona kwamba unatosha kuwakilisha eneo hilo. Unajua wengi wanasema maeneo kama hayo yalikuwa hayamtambui sana mwanamke katika uongozi. Mambo yamebadilika.
Mambo yanabadilika polepole na yatazidi kubadilika. Kwa hivyo ninafaa sana na najua nitabadilisha taswira ya mwanamke katika uongozi inshallah nikiingia katika hicho kiti.
Naam, tukija kwako daktari, kwa maneno machache tueleze wewe ni nani ili tukutambue kwamba katika siasa wewe unaongea kama vipi?
Okay. Kwa vile umetaja jina Daktari Cynthia Kipchilat, na mimi nimekuwa mwanahadhiri kwa chuo kikuu cha Egerton, na hapo sasa nimejituza kwenye uwanja wa siasa.
Nini ambacho kimekusukuma kuingia katika siasa?
Kitu yenye imenisukuma zaidi niingie siasa ni vile naona maendeleo haijakuwa kwa mashinani. Hasa ukiangalia vijana, ukiangalia wamama wanaumia zaidi. Mimi nikiwa chuo nikifunza wanafunzi wengi wanapomaliza wanatafuta ajira lakini hawapati. Na pia ukifika mashinani unaona wamama wanaumia, wanabeba maji, wanafanya vitu vingi, na hiyo ninaona pengine kuna kosa, pengine bunge hawapitishi ile inawezekana kupitisha kuendeleza maendeleo ya kutosha mashinani.
Lakini kuna yule atasema kwamba ni jukumu la mwanamke kubeba maji, kubeba kuni. Kuna kosa kwa mwanamke kufanya hivyo?
Ni sawa wabebe, lakini mbona tubebe na tutumie masaa mengi yenye tungetumia kufanya vitu vingine mazuri? Kwa sababu nilipokuwa shule kitambo hapo awali tulikuwa tunaambiwa maji italetwa kwa kila nyumba ikifika mwaka wa 2000, na ilipofika mwaka huo wa 2000 tuliona hata ni imekuwa shida zaidi, hata maji imepunguka zaidi, na nadhani maji ni uhai, vitu vingi, si moja tu, vijana, ajira, inataka wasaidike zaidi. So nadhani tukiwa na laws mzuri yenye inatungwa bunge itasaidia zaidi kwa maendelezo.
Tukija kwako Agnes, Agnes ni nani na ni nini ambacho kimekusukuma kuingia katika siasa?
Zubeida, hilo swali labda inaweza tuchukua siku mzima nikijibu Agnes ni nani, lakini ningependa sana kuangazia pande langu la uongozi.
Kwa maneno machache.
Agnes Waithera Ibara ni kiongozi mchanga aliyeamua kujirusha kwenye ulingoni wa siasa, kutaka kuparticipate kwa sababu naelewa ya kwamba kwenye nchi za third world mabadiliko na changes na kila kitu zinafanyika tu according to political processes. So nikaona nijitolee na nikachagua kiti cha MCA. Umeuliza mbona governor? Mimi mwenyewe nilichagua MCA kwa sababu naamini katika katiba mpya MCA ndio cheo ama kiti yenye umuhimu zaidi baada ya president na governor, kwa sababu MCA ni kiti cha grassroots. MCA ni kiti chenye inakuweka pale karibu na wananchi.
MCA ni ile bridge yenye inaweka katikati ya mwananchi na waongozi hao wengine, viongozi hao wengine. So ndio kwa maana mimi nikajitolea kama mwanamke, kama kiongozi mchanga kujiparticipate.
Na unaona kwamba hali iko vipi? Je, unakubalika kama mwanamke katika kuwania wadhifa huu? Kwa sababu wengi wanasema Nairobi si mchezo. Nairobi ina wenyewe. Wewe ni mmoja wa wale wenyewe ambao wataingia katika uongozi Nairobi.
Mimi ni mmoja wao, mimi ni mzaliwa wa huku, so naelewa. Unajua inaweza kuwa ngumu kama wewe si wa huku, lakini nilizaliwa huku, nikalelewa huku, nikasomea huku. Na Zubeida, ningependa kusema hivi, 2017 wanawake hatujitokezi kwa siasa kama wanawake. Tunajitokeza kwa siasa kama candidates, tunatosha. Hatujiuzi kama wanawake, tunajiuza kama equal candidates, na tumeamua ya kwamba tutajitoa na tushindane na wanaume wenzetu on an equal platform. Pale kwa wananchi, wananchi hawaangalii gender. Wananchi hawaangalii wewe ni mke ama wewe ni mume. Hawa Kenya wanataka tu mwananchi, wanataka mabadiliko, wanataka kazi ifanywe. Na sisi venye tumejitolea, kama mimi mwenyewe sijiuzi kama kiongozi mwanamke, ila najiuza kama kiongozi mwenye atafanyia wananchi kazi. So 2017 swala la kike na mume hapana, haiko.
Mariam, tuje kwako. Je, swala hili linakuingia akilini kwamba ni kinyang'anyiro kati yako na wanaume wengine?
Mimi kwanza na gombea kiti cha kina mama. Kwa hivyo nimefanya kazi miaka 20 iliyopita kwenye shirika ambazo si za kiserikali na pia Umoja wa Mataifa.
Naam.
Kwa hivyo naona nimesomba ujuzi wa miaka mingi na naweza kushikilia hicho kiti. Na nyadhifa ambazo nimeshikilia kwenye kazi zangu tofauti ilikuwa ni hasa kufanyia uharakati haki za kina mama na watoto na vijana. Watu ambao hiki kiti kinatakana kiwape sauti yao kipaze. Kwa hivyo naona hiki ni kiti ambacho naweza kuanzia, maanake nilikuwa kwenye uongozi lakini si uongozi wa kisiasa. Kwa hivyo nikitaka kisiasa naanzia pale ambapo na najua naweza kulete mabadiliko yale ambayo nayaenzi.
Na tumepata taarifa nyingi kutoka maeneo ya kaskazini mashariki ya Kenya kwamba kuna ile wanaita negotiated democracy. Je, inahusisha pia wanawake? Wewe pia unawekwa kwenye zile hesabu wanapopiga hesabu zao wale wazee wa jamii kuamua ni nani anastahili kuongoza wale wenyeji wa maeneo hayo?
Kwa wale ambao wametoka maeneo ambayo hiyo negotiated democracy iko imeshika kiti, imekita sana, ndio wanahusishwa, lakini unaona mara nyingi ile mizani wanatumia, unajiuliza wametumia mizani gani na ni kwa sababu gani wamemwacha huyo mwingine na wakamchagua huyo. Kwa hivyo kuna maswali mengi badala ya majibu mengi. Kwa hivyo lakini mara nyingi unaona mama anaweza kuambiwa wewe utabaki manake kakako amepewa kazi ama mume wako amepewa kazi. Hawa ni Wakenya ambao wako na hizo haki, wako na hizo hati zao na wanaweza kuchaguliwa kwenye cheo hivyo wamepatiwa. Lakini huyu mwanamke anaambiwa huwezi kupewa kwenye hiyo orodha ya negotiated democracy, wewe baki nyuma manake kakako amepewa. Kwa hivyo unaona bado wanawake ni kama wanakandamizwa ukiangalia hiyo negotiated democracy.
Kwa hivyo kuna hatari kwamba huenda kusiwe na wanawake wengi katika kinyang'anyiro hiki jinsi ambavyo inaonekana katika uchaguzi huu.
Kwenye ukiangalia eneo tumetoka, nadhani wanawake wengi na wale haswa ukiona wale wamesoma na wale wameshika nyadhifa mbalimbali, mara nyingi unaona ni kama wamesombana kwenye kiti cha kina mama. Ndio manake viti vingine ni kama vinaitwa vya wanaume.
Naam.
Ya, na hivyo inahitaji, itachukua muda ili tuweze kuwaelimisha wananchi kuwa viti vyote mwanamke pia anaweza kuwania.
Naam, na ndiposa pia nitakuwa nikimuuliza daktari hapa kwa sababu wengi wanaangalia eneo la Baringo, wanaona ni eneo ambalo limezombwa na mizozo. Hata kwa sasa kuna ile taharuki ambayo inaendelea katika maeneo hayo. Je, ni nafasi ambayo mwanamke anaweza kushikilia na kubadili hali katika jamii? Usiende mbali.
Hey, Zubeida, your seats are uncomfortable.